Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki, kipindi cha afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya. Hapo unafungua runinga yako, mada tunazungumzia leo ni magonjwa gani ambayo yanaweza kudhibitiwa kupitia funga, na tukazungumzia masala maradhi ya moyo, tukazungumzia kuhusu cholesterol, na sasa hivi dokta, nataka tuzungumzie swala muhimu sana katika masala haya ya funga, ambapo ni maradhi ambayo mama zetu, baba zetu wameshikwa nayo sana sana sana, tena maradhi ya kisukari.
Sawa sawa.
Nadhani imekuwa ni msiba sana majumbani siku hizi kisukari kila mahali, na hapa Khartoum mwenyewe unaona pia ukienda kuswali ni viti tu vimepangana mbele pale kwa sababu ya kisukari.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Mm.
Sasa kuna watu wanasema kuwa mwenye sukari hafai kufunga, lakini kuna kauli nyingine wanasema pia mwenye kisukari yani anaweza kufunga.
Ndio.
Hasa hapa mimi pia natatizika dokta, nataka uniweke wazi kwanza, kisukari inakuwaje kwaje wengine, yani kuna ikhtilafu katika sayansi ama ni vipi?
Mm.
Kwa sababu wenye kisukari wengine wanasema unafunga, wengine wanasema hawezi kufunga.
Mm.
Yani hapa bado mimi sijaelewa.
Sawa sawa, asante sana. Nafikiri tukirudi katika swali lako, yani tunaona kwamba hizi ikhtilafu ni kwa kweli ni zipo, na hata ni katika upande wa sayansi zipo, lakini watu ni wanasayansi wanapokuwa wanatofautiana rai inakuwa hasimami, yani wanaenda ni zaidi kufanya tafiti na kuona. Kwa hiyo tukizungumza leo hapa tutajaribu kuzungumza ni kisukari, lakini kisukari kwanza ni tujue yani haya, huu ugonjwa wa kisukari ni upi?
Ndio
Ugonjwa wa kisukari manake unakuja pale endapo ni mtu ni kiwango chake yani cha sukari itakuwa ni zaidi yani ya kile kiwango ambacho kinahitajika ndani ya mwili, umeona?
kinahitajika.
Halafu pia inakuwa ni haiwezi tena ni kwa kudhibitiwa na mwili, kwa sababu sukari inadhibitiwa na homoni ambayo inajulikana kama ni insulin. Kwa hivyo katika ugonjwa wa kisukari inawezekana ikawa mgonjwa wa kisukari ana ukosefu wa hichi kitu ambacho kinaitwa homoni ambayo inaitwa insulin, ama ikawa ako nao insulin, anazalisha insulin homoni hawa ambao wanadhibiti sukari, lakini yani kuna ukinzani, yani hawafanyi kazi, ambayo tunaita manake insulin resistance. Kwa hivyo kwa mnasaba huu ni hizi sababu tutagawa ni maradhi ya kisukari katika aina mbili. Kidaktari yani tunasema ni kuna type 1 diabetes mellitus ambayo ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza na ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Kuna taksimati, yani kuna vigawanyo vingi, lakini sisi tuangalie ni kwa kigawanyo hichi, ama kwa lugha rahisi yani wengine wanasema kuna ile
Aina ya pili. Ndio. Sukari ya kupanda.
sukari ya kupanda huko siko, yani bora tutosheke na hapa, tutosheke na hapa, ni hayo wengine ni kitaalamu zaidi.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hivyo mtu huyu ambaye ana sukari aina ya kwanza hii diabetes mellitus type 1, watu hawa ni kwa wao ni kufunga, ni hawashauriwi kufunga ni hata kidogo.
Type 1. Ndio.
Lakini katika upande wa wagonjwa wenye kisukari aina ya pili ambayo ni diabetes mellitus type 2, hawa sasa ndo hapo kuna majadiliano. Hawa wa kwanza hawana majadiliano.
Hawafungi.
Sasa katika hii aina ya pili nadhani tujue ni labda ni mtazamaji anaweza kufahamu ni kwamba ni ipi hiyo. Hii aina ya pili yani ya diabetes mellitus inakuwa mara nyingi kwanza ni ile yani ugonjwa wa kisukari ambao unatokea ni kwa watu wazima. Wengine ni unakuwa maradhi yanaanza ni ama inagundulika kuanzia miaka 30 kuendelea mbele. Mara nyingi yani watu hawa wanakuwa ni wana uzito ni mkubwa, ni sio wa kawaida.
Ndio.
Mara nyingi yani ndio diabetes aina hii ya kisukari inakuja. Halafu pia kuna kitu kingine muhimu yani baada yani ya tafiti nyingi zimefanywa inaonekana aina hii ya kisukari zaidi yani ipo katika jamii yani za Kiafrika na jamii za Kiasia pia. Lakini
Wazungu hawana sana ama ni vipi ama
wazungu katika diabetes type 1 ama kisukari yani aina ya kwanza ndo mara nyingi wanaathirika ni nchi za kaskazini mwa Europe. Yani nchi nyingi sana, ni asilimia kubwa sana wao wako na hii aina nyingine yani.
Kwa hivyo tukirudi tena ni katika topic yetu kwamba tunasema pia ni mara nyingi aina hii inakuwa iko kwa wanaume. Wanaume yani wanakuwa wana asilimia kubwa sana, lakini pia ni maradhi haya ni yanakuwa yanaenda sambamba na ugonjwa kama sindikizo la damu, yanakuwa ni yanaenda sambamba, pia kuongezeka kwa mafuta ndani ya mwili. Kwa hivyo kwa ufupi yani labda ni tumefanya ni taarifa ni ya kisukari, yani ugonjwa wa kisukari yani.
Ya kisukari. Na ukasema hii type 2 hii ndo yenyewe na inapatikana Afrika na ndo ambayo tunaweza kusema kuwa yule mgonjwa anaruhusiwa kufunga.
Sasa na si Afrika tu nifahamu, yani watu wa jamii yani ya Kiafrika na jamii ya Kiasia popote utakapokuwa na wenyewe ni zaidi inapatikana hata huko nchi za magharibi yani ipo, lakini hawa wana uwezo wa kufunga kwa kuangalia ni tafiti nyingi zimefanyika na wametoa ni hivyo, na wamesema kwamba funga inaweza kuwa ni faida na inaweza kudhibiti ama inaweza kukinga ni wale watu ambao wako katika hatari yani ya kupata aina hii ya kisukari.
Na Asia. Okay. Okay. Sasa hapa umesema kuwa funga itamsaidia huyu mwenye kisukari ya type B kuwa yani anaweza kufunga ikamsaidia katika maradhi haya, ama akiwa na chances za kupata maradhi haya itamsaidia kivipi dokta? Kwa sababu hapa bado mimi pia sijaelewa.
Sasa ulisema ni type 2.
Type 2 ndio.
Sio type B, ni type 2 kitaalamu yani, ili yani maalumati najua.
Type 2 sasa ndio.
Kwa hivyo vipi yani funga ni inaweza ni kudhibiti ama kukinga ni aina hii ya kisukari?
Ndio.
Kwa bahati nzuri yani hii ni moja katika dirasa mpya ni ama study mpya zilizofanywa, tafiti mpya imeanza kufanywa ni mwaka 2011.
Ndio.
Kuna taasisi ambayo iko Marekani, ni taasisi yani ya tiba ambayo iko kule Murray, Utah, USA.
Ndio.
Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Benjamin Horn aliongoza ni hii tafiti, ambaye yeye ni daktari bingwa ni wa masuala maradhi ya moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walifanya ni utafiti yani katika swala hili yani. Kwa hiyo majibu yani ya tafiti yao yalikuwaje? Majibu ya tafiti yao ni kwamba ilionekana kwamba hii nilisema type 2 diabetes ama ugonjwa wa kisukari aina ya pili unakuwa unasababishwa na wale homoni ambao ni insulin ambao wanakuwa wanashughulikia ni kudhibiti yani sukari ndani ya mwili wa binadamu, kwamba kutoweza ni kufanya kazi uzuri ama zaidi yani ni insulin resistance.
Ndio.
Kwa hivyo wakaona kwamba funga inakuwa inaleta ni inaongeza sensitivity ya insulin. Kivipi?
Ndio.
Ni kwamba tunarudi theory ni ile ile, wanasema kwamba seli za mafuta zina mchango mkubwa sana katika kuleta ukinzani wa ufanyaji kazi wa huyu homoni wa insulin.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunga ikaonekana ni kwamba anakuwa anachoma sana ni mafuta.
Mafuta.
Kwa hiyo pia anachoma sana mafuta, kwa hiyo ule ukinzani wa homoni wa insulin unakuwa unapungua. Kwa hivyo inapelekea ni sensitivity ama ni huyu homoni anakuwa anapata kufanya kazi zake zaidi.
Kazi.
Kwa hivyo unapochoma mafuta manake ni unasababisha ni huyu homoni afanye kazi zake kwa uzuri zaidi na kuweza ni kudhibiti sukari. Kwa hivyo hii ndo tunaweza sema ni finding ama ni majibu ambayo wamepata katika utafiti huu. Na licha ya hivyo ni kuna tafiti nyingi ambazo zimeshatangulia kufanywa, lakini tusahau pia ni kuna, wajua unapofanya tafiti na kwa kuna watu wengine yani wanaweza kukubali na wengine wasikubali. Kwa hivyo bado manake ipo ni katika utafiti, lakini inasemekana hivyo na wamefuatilia ni kwa muda mrefu, na katika tafiti nyingi ambazo zilikuwa zinafanywa watu walikuwa wana deal zaidi, wanajishughulisha zaidi na kuangalia jinsi gani mfunga inaweza kupunguza uzito.
Kawaida.
Kwa hivyo hawa wao walijaribu kuangalia ni zaidi yani vipi yani funga yani inaweza kusaidia ni kukinga ni haya maradhi, kitu kama hicho.
Okay. Safi kabisa.
Tuje katika maradhi ya unene, kwa sababu kwa kweli maradhi kama haya ni muhimu sana tuwazungumze, na naashiriwa kwa muda pia nao unatupiga kumbo zaidi. Kwa dakika chache tu juu juu, maanake tumezungumzia masala ya unene ama obesity katika kipindi kilichopita. Pengine tuzungumzie tu juu juu athari, ni sababu za unene na vipi saumu nayo inaweza kutusaidia katika masala haya ambayo mpaka ikawa kufunga kwetu kutakufanya sisi tuwe ni wenye kuwa watu ambao yani tutakuwa tunajiepusha na masala ya unene wa kupita kiasi. Naam.
Sawa sawa. Labda tukirudi tena ni haraka haraka ni katika masuala ya unene ambao umepita ni kiwango. Manake kwa Kiswahili labda tuseme hivi, amba kitaalamu tunaita obesity.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza nifahamike tunapozungumza obesity ama unene kwa kupita kiwango kwamba wanasema wenyewe kwamba si kila mtu mnene kwamba anakula sana kuliko ni watu wa kawaida.
Ndio.
Lakini bila shaka itakuwa anakula ni kuliko ni kiwango ambacho anahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia ni haraka haraka tu kwamba mtu ni wakati gani tunasema huyu ana obesity. Kuna kipimo kinajulikana kama ni body mass index kwa jina la kitaalamu, ambapo mtu unakuwa tunapima ni uzito wake, alafu tunapima na urefu wake, alafu tunagawa ratio ambayo tunapata, tunaweza kumgawa mtu ni ako, kama ni overweight ama ni ako obese ama yuko normal.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anapofika ni kiwango kwamba yani hii body mass index yake iko zaidi ya 30, hapa tunaweza kumsema huyu mtu ako na obesity. Ama sababu amba vitu ambavyo vinaweza kupelekea ni kupata ni uzito ni ama unene ni kupita kiasi, moja ni tunaweza kusema ni inactivity ama ukosefu wa mazoezi ama ukosefu wa harakati, yani mtu kwamba yeye yani yupo tu, yani hana harakati zozote.
Ndio.
Hii inaweza kupelekea yani, na hapa ni nadharia ni ile ile, yani kwamba anakula chakula ni kinageuzwa ni kwa mafuta na hajishughulishi sana, hachomi yani mafuta yanakusanywa, ni unene unaongezeka, tulishazungumza.
Okay. Lakini hatumi kuchoma. Ndio.
Pia ni kitu chengine yani kwamba ni kula ni vyakula ambavyo yani tabia mbaya ni katika vyakula, ni kula vyakula ambavyo si munasib na nini bila ni mpango wote, sawa.
Ndio. Tufanye haraka kwa sababu ya muda. Ndio.
Kwa hiyo mfano kula ni vyakula ni sana ni vya wanga, ni vyakula vingi na nini, vitu kama hivyo. Kula ni matunda ni inatakiwa ni ule sana, lakini kama huli sana matunda unaongeza ni calories.
Ndio.
Pia ni kitu chengine ambacho kinaweza kupelekea, manake tuseme family lifestyle ama yani mtindo ni wa maisha ni wa familia ni pia ni inaweza kupelekea ni haidhuru.
Okay.
Pia tunaambiwa ni kwamba kuna asilimia ni kwamba aidha ni inaweza kuwa inarithiwa ni hii hali yani ya unene zaidi, ama athari yani katika masuala ya unene ambao unapitiliza zaidi, kwamba mtu huyu anakuwa ni ana kiwango kikubwa ni cha cholesterol, anakuwa ni anapata msindikizo la damu ambayo tulizungumza.
Okay. Na yote tushazungumza na ambayo yote yanaleta magonjwa.
Hata pia ni anaweza kupata hii kisukari yani aina ya pili, diabetic type 2 pia anaweza kupata ni.
Okay. Naam. Naam.
Lakini pia swala jingine bila kusahau kwamba hata jamii nayo yani inakuwa kuna matatizo ya kijamii kama unyanyapaa yani stigmatization, vitu kama hivyo ni kisaikolojia inakuwa sio vizuri.
Okay. Safi kabisa. Safi kabisa. Nadhani masala ya kuwa inahusiana vipi na funga tulielezea katika kipindi kilichopita, na nadhani inatosheleza kwa sababu ya muda umetupiga kumbo inshallah. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu.
Sasa.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mema yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na wajalie wote wanaokipata kipindi hiki waweze kuwa wanafaidika na haya yote zaidi, na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na swala zetu. Kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.